Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, dhaifun adhanun birrahil, mgeni wetu ndiyo huyo anaondoka na hatujui atakaporudi. Mimi na wewe, je, tutakuwa miongoni mwa watakaokutwa au tutakuwa miongoni mwa ambao waliachwa katika msimu uliopita Ramadhani, na leo Ramadhani imekuja haikuwakuta? Ndugu zangu, hazijabaki isipokuwa ni siku chache sana za Ramadhani. Lam yabqa minhu illa alqalil, ni siku chache tu zilizobaki. Tunakumbusha watu kwamba ipo tabia na imekuwa ikizoleka miaka yote. Ramadhani inapoingia watu huwa na mori ya kufanya ibada, wanasoma Qur'ani, wanafanya kila aina ya amali, lakini ukiingia katika kumi la pili unaona safu zimepungua na wanabaki walio wachache kabisa. Kumi la mwisho ndipo watu hupotea kabisa, na wanaobaki ni wale wanaokuwa siku zote wapo katika kutekeleza ibada. Ndugu zangu, Ramadhani ina mambo mengi na Ramadhani imekuwa ni bora kwa sababu ndani yake kuna siku iliyokuwa bora kabisa min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Siku hiyo ni siku ya Lailatul Qadri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza kwamba inapatikana katika kumi la mwisho. Sasa mbaya, mbaya zaidi katika kumi la mwisho ambalo watu walitakiwa wajipinde zaidi katika kufanya amali njema, japo watenge hata saa moja usiku wasimame ima kwa kuswali au kusoma Qur'ani. Lakini masikitiko makubwa, kumi hili ndilo kumi ambalo watu hupotea kabisa katika kutekeleza ibada.